Niachie.
Unajua huu mchezo mwanangu?
Yeah.
Ni lazima leo nakula.
Au sio?
Ukatae usikatae.
Nipe mbuzi kisu.
Mbuzi kisu. Ah. Hii hapo mikono. Ah. Sure. Leo. Ah, leo mwanangu umeniwezea.
Au sio? Zamu yenu sasa.
Leo umeniwezea.
Zamu yenu hii.
Yaani hata sielewi kitu changu.
Kinoma isee. Hata sielewi.
Kwa bahati yangu, hebu ngoja leo nigeuzie hivi kete kwa mbele nizione vizuri juu. Afu ili nijikadiliage mimi mwenyewe, afu leo nitamaliza mimi mwenyewe. Moja, mbili, tatu. Shika, kamatia hizi hapo. Twende na mchezo. Twende na mchezo. Naruka. Twende. Cheza.
Cheza hapo hapo.
Ah. Karata.
Maliza nini babu?
Imeisha.
Si.
Ah, mwanangu.
Hata kibunda hapa.
Mimi hela nishamaliza, sichezi tena, yani nishanizingua.
Si mwanangu, afu unanichangisha, unanichangisha, unanichangisha. Si halo. Wa mwamba hapa ondoki na hela zetu baba.
Siondoki na hela kivipi sasa? Mchezo umeisha, mshindi ni mimi. Mbona mnataka kuleta mambo ya tofauti sasa?
Sisi hatuelewi hivyo. Kama nataka kuondoka na hela hizo, ndio tuendelee na kamari.
Inawezekana vipi sasa? Na mimi nataka niende home. Hebu niachie niende home bwana. Naleta mambo meusi mwanangu.
Hivi unadhani tunatania? Sasa ngoja kama utaondoka.
Oya, usinitishe mwanangu.
Haiwezekani mwanangu. Unasikia? Toa hela zetu.
Oya, hebu niachie mwanangu.
Oya. Huwezi kaondoka hapa na hela zetu.
Mchezo nimekula sasa, mbona mnakuwa vigeugeu nyie?
Ah ah.
Oya, niachie.
Hodi sis. Hodi hodi.
Nani?
Wewe toka nje.
Mdogo wangu.
Wako.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu jamani. Mdogo wangu. Mdogo wangu jamani. Kaka, amepata na nini huyu?
No. Sijajua wewe nimekuta tu njiani kadondoka akiwa hajitambui.
Eh, jamani.
Sijui kapatwa na nini.
Mdogo wangu amka.
Kwani wako na matatizo gani?
Amka mdogo wangu. Mdogo wangu amka. Ah, amka mdogo wangu. Mdogo wangu jamani. Amka, nitabaki na nani mimi jamani, niko peke yangu. Panda kaka yangu nakutegemea jamani. Amka mdogo wangu, amka. Amka. Amka mdogo wangu. Kali. Kali mdogo wangu. Amka baba. Amka. Amka. Kalipo. Kali amka mdogo wangu.
Sasa dada, mimi naomba nikuache maana kuna sehemu nawahi mara moja.
Jamani.
Ataamka tu usio na shida.
Kweli.
Ataamka.
Kweli ataamka kaka.
Naomba nikuache dada.
Haya basi sawa. Mdogo wangu amka. Amka. Amka mdogo wangu. Amka.
Amka mdogo wangu, amka. Amka.
Dada, kwani kimenikuta nini?
Hilo swali natakiwa nikuulize wewe. Umepatwa na nini?
Kwa hiyo mnamaanisha nilipoteza fahamu dada?
Ndiyo. Alafu hizi hela umezitolea wapi? Wakati asubuhi tulikosa hata hela ya kiberiti.
Kuhusu hizi hela nitakwambia tu dada yangu, ila nakuomba kitu kimoja, uniambie nani alionileta hapa.
Kuna msamaria mwema amekuleta. Anadai amekuokota huko ukiwa umepoteza fahamu.
Kweli dada, nimeanza kukumbuka. Nakumbuka nilikuwa na wenzangu, tulikuwa tunacheza karata. Ulitokea ugomvi, na huo ugomvi ulisababishwa na mimi kuwashinda. Nachokumbuka cha mwisho, wale wenzangu walinishika. Toka hapo sikumbuki kingine tena.
Mara ngapi wewe nakukataza kucheza karata? Kwanza inavyoonekana wewe umepigwa. Je, wangekupiga wakuue? Ingekuwaje hapo?
Sawa dada, nimekuelewa, lakini unavyosema nimepigwa, sidhani, maana sihisi maumivu yoyote kwenye mwili wangu.
Haya, usikie. Sasa endelea na hizo kamari zako.
Hivi kwani kimenikuta nini? Mbona kaa sielewi.
Kaka, unaweza kutenda chochote kwa ajili ya upendo. Wakali po. Vipi mwanangu? Wakali vipi babu, upo sawa?
Ah, mimi nipo poa, off kwako mwanangu.
Mimi nipo sawa, lakini pia nafurahi kuona umerejea katika hali yako ya kawaida ndugu yangu.
Samani, naomba nikuulize kitu kama utojali.
Unaweza ukauliza ndugu yangu.
Nakuomba mara moja.
Haina shida ndugu yangu.
Samani, naomba nikuulize kitu. Ulipokuja pale uliniambia una furaha kuniona nimerudi katika hali yangu. Kwani unaweza ukaniambia kilinikuta nini?
Kali, acha zako bwana. Kwa unataka kuniambia na wewe hujui kilichokukuta ndugu yangu?
Kweli mimi sijui chochote. Ndo maana nimekuambia unidokezea angalau kidogo.
Mimi mwenyewe sijui ndugu yangu. Nilifanya kama msaada ubinadamu kukuleta hapa nyumbani, lakini sielewi kimekukuta kitu gani na au kitu gani kimekusibu. Nimejikuta tu nimekuta umeanguka, nikakubeba nikakuleta hapa nyumbani. Sielewi kinachoendelea kati yako.
Kwa hiyo unamaanisha mtu alionileta nyumbani ni wewe?
Ndiyo. Maana nilikukuta kwenye hali mbaya sana kiubinadamu. Mtu yeyote akikuangalia kwa hali ile uliyokuwa nayo, lazima moyo wake utamuuma na kufanya msaada anayeuweza kwa jitihada zake. Kwa mimi, kwa uwezo wangu nikaona msaada wangu ni mkubwa, nikubebe nikulete nyumbani, maana kwenu napafahamu. Ndio hicho tu ndugu yangu.
Kumbe basi nashukuru kwa msaada wako.
Usijali ndugu yangu.
Wewe ushaenda?
Kuna mtu nilikuwa naongea naye pale nyuma.
Ni nani huyo mtu mwenyewe?
Nilikuwa naongea na Ima. Anadai ya kwamba ndo yeye alionileta hapa.
Ndiyo, ni yeye aliyekuleta. Kwani kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote dadangu.